Niko tayari kwa ajili yako kukuburudisha mpaka asubuhi.
Mzee, niaje kama kawaida.
Nakuaje? Mkaa.
Kama kawaida. Masheni unalala sana kaka bwana. Shida nini?
Rubenga. Kusema kweli kwa jana nimevisha sana. Sasa huo uchovu, nimepiga maji mengi sana. Ndio maana nimeamka nimechoka sana rafiki yangu.
Mzee, pombe tena?
Si unajua tena mara moja moja tena kuruka. Unaambiwa vunja mifupa ungali meno bado ipo. Kwa hiyo ni kuenjoy mara moja moja sio mbaya.
Habari yako?
Poa. Poa Fasheni. Inabidi uoe. Mambo haya mpaka lini?
Rubenga, unajua siku zote wanasemaga haraka haraka haina baraka. Wachumba wenyewe wa mjini hapa lazima uwe na pesa. Kwa hiyo mimi bado najitafuta kwa kweli, hapa nilipofikia bado, yani bado. Nikipata pesa ambayo naitaka mimi, nitaoa. Lakini mimi kwa sasa hivi mtu akiniambia nioe, ni kama ananichanganyia tu mafaili, ananivuruga. Wewe kwa sasa niache kwanza wachumba ndo kama hivyo anapatikana. Sasa ya nini nioe? Kama maziwa unaweza kupata, kwa nini ufuge ng'ombe?
Mzee, Fasheni. Je, nimekaa kwa kina nimefikiria. Sasa hivi tuachane na biashara za kuwekeza kidogo. Inabidi tuwekeze kwa ukubwa. Yaani tunapoamua kufanya biashara, biashara tuifanye kwa ukubwa. Nilikuwa na wazo.
Sawa sawa.
Unajua Kindole anafanya biashara ya utalii na ana mahoteli. Lakini kitu nilichokuja kufikiria na kukidadisi, hoteli yake amebezi sana na vyakula vya kizungu. Ingawa watalii wengi wanapokuja Afrika wanategemea wapate testi za Kiafrika. Unaonaje hii dili? Kwa nini tusiende tukaongee naye na tukamshawishi katika hoteli yake tuanze kupika vyakula vya Kiafrika?
Mr. Rubenga, ulichoongea upo sahihi sana. Na umeongea fact sana, yani nimekuelewa kiufupi. Lakini sasa unajua ili upate pesa lazima uwekeze pesa. Sasa kama ni hivyo, ni kweli mimi mwenyewe nahitaji kufanya biashara sana. Lakini kwa sasa kwa kweli nimebanana sana, nina vitu vingi sana vya kufanya mbali na hizo biashara ambazo unazizungumzia. Na ukiachana na hivyo, kuna vitu vingine vya kuingiza pesa. Lakini ushauri wako umekuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ili mradi umeshaniletea hicho kitu, tumeshakiweka mezani. Hili jambo umeshalifuatilia. Kwa hiyo endelea kufuatilia kwa kina ili upate kunipa faida na hasara juu ya hizi biashara.
Kuhusu plani ya biashara, nitahakikisha naifanyia utafiti na kukuletea majibu ambayo yatakuridhisha, ili tu tusiweze kupata.
Hivi wewe kimekuleta hapa kupigizana kelele na wateja au kimekuleta hapa kufanya kazi?
Sio hivyo madam, Ila mteja mwenyewe naye hana adabu.
Wewe koma wewe. Tena kelele, mshenzi mkubwa wewe. Mteja mwenyewe hana adabu. Wewe unajua mshahara wako na kulipa unatoka wapi? Nakuuliza, unajua wewe mshahara na kulipa unatoka wapi? Eh? Unajifanya bondia wewe sasa hivi, si ndio? Ulikuja hapo umepauka, wewe mshahara unasema mteja ana adabu, ana hela zake ndio nakulipa wewe, ndio kunafanya unaenda saluni mbwa wewe.
Ila mimi sikutegemea kama mteja mwenyewe atanifanyia vile, ndio maana nikabishana naye kidogo tu.
Ukabishana naye kidogo tu, si ndio? Sasa naomba unisikize kiumakini. Umenielewa? Ole wako mteja wangu haondoke. Yaani aame ofisini kwangu. Nitakunyoosha. Kwa uzuri gani ulionao unalingalinga hapa? Eh? Kwa kimwili gani hasa ambacho hutaki kushikwashikwa wewe? Eh? Wewe unaweza kuendana na mimi? Yaani mimi tu mwenyewe nashikwashikwa, wewe nani usishikwashikwe? Sasa sikia nikwambie. Utachagua haya mawili. Umenielewa? Uende kuhudumia wateja ukiwa na sura ya tabasamu, au ubebe vilago vyako uondoke ukiwa na nyuso ya huzuni. Umenisikia?
Nimekusikia.
Naomba unijibu ukiwa na akili zako timamu. Nimekusikia. Unambania nani sauti?
Nimekusikia.
Usiniletee ujeuri wewe. Umenisikia? Unajua tuliko kutoa. Ulitoka huko kijijini kwa Sigimbi ndani ndani huko. Ukiwa umepauka pau kama bongulia na wadudu wa mahindi. Alafu sasa kuja kuleta ujeuri. Kwa mwili gani hasa ulionao wewe kuleta ujeuri? Sasa naomba unisikize kwa makini. Umeelewa? Meza hii ya watu wangu wametokea huko machimbo. Kwa nategemea leo wataniachia hela nzuri mezani. Watakachokuambia uwakubalie, na watakachokitaka kwenye mwili wako ninaomba ukitekeleze. Umenisikia? Leo nahisi tutaondoka nao. Mjini kitu tunaangalia masokolo, umenisikia? Tunawaza hela. Kuwa mjanja wewe. Usiweke kizembe kizembe hapa. Fanya haraka uende kule.
Mr. Rubenga, hii imekaaje hii? Eh? Naona kama dada analazimishwa afanye jambo pasipo ridhaa ya moyo wake. Anafokewa kama mtoto.
Huyu binti kitu anachofanyiwa inaonekana kabisa si sahihi, na yeye mwenyewe moyoni hajaridhia. Unajua hawa mabinti wametolewa mkoani, na wanapotolewa mkoani huwa wanaidiwa vitu vingi sana kuja jijini, lakini wanapofika jijini inakuwa ni tofauti na kazi walioijia. Ndio kama hivi kazi za baa, kuuza miili yao, na endapo ataenda kinyume na bosi wake, ndio kama hayo wanayokutana naye.
Oh. Sasa hapa nimepata kitu. Nimegundua jambo na ndio maana nilikwambia naona kani. Lakini hii sio sahihi kabisa. Kwa mtoto wa kike kufanyiwa hivi hai make sense. Wewe unaona imekaaje?
Of course haijakaa sawa, lakini tuachane nao, turudi kwenye plani. Kama nilivyokueleza hapo awali, huu mkakati nitahakikisha nafanya utafiti ili kupata kujua hasara na faida, ili tunapoingia katika hii biashara tuhakikishe tunapata faida.
Wa mchana huyo. Na mbona usiku huu? Usiku huu atakuwa katoka wapi? Na nikimwangalia anaonekana ni mtu ambaye akanywa pombe nyingi sana. Hii inawezekanaje kutembea usiku kama huu alafu amelewa? Atakuwa na shida gani?
Nisaidie. Kuna watu wananikimbiza. Ina maana mmenilewesha, mmenipa mipombe yenu, lengo lenu mnibake au? Ila wewe umenisaidia, umenipa msaada. Njoo basi tulale, sababu unaonekana handsome, unavutia. Hapa nipo wapi? Ina maana nimetekwa? Ha! Ina maana sina nguo. Mungu wangu, wamenibaka au? Hawa washenzi. Inabidi nitoroke. Nguo zangu ziliwekwa wapi?
Usiogope,
Wewe ni nani? Na nilifikafikaje hapa? Na umenifanyia nini?
usiogope. Mimi ni mtu mwema kwako.
Nguo zangu ziko wapi?
Uligonga sana mlango jana usiku ukihitaji msaada, na mimi nilivyotoka, kwa kweli, kwa hali niliyokukuta nayo, moyo wangu ulinishawishi nikusaidie, na ninahisi katika hivyo vilevi vilivyokunywa vitakuwa vilikuwa vimechanganywa na madawa ya aina tofauti tofauti. Na kuhusu nguo zako, ulikuwa umezitapikia sana baada ya kulewa, hivyo nilichukua nguo zako nikaenda kuzisafisha, na endapo kama zikikauka basi nitakugea uvae.
Ina maana umeuona mwili wangu?
Nahitaji unieleze ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka uingie kwenye hili biashara.
Yaani kakaangu, sijui hata nianze vipi ili nielewe. Kiukweli mimi nimetoka kwenye familia yenye maisha magumu sana, kiasi ambacho nilikuwa na waza nitatoboa vipi kimaisha ili nikomboe familia yangu. Kwa Kwa bahati mbaya, nyenzo zangu zote mbili nilizokuwa nazitegemea zilitengana, baba na mama yangu namaanisha. Bahati mbaya, baada ya kutengana, mamangu aliugua kansa na akafariki. Kwa hiyo baada ya mamangu kufariki, nilikuwa nipo darasa la 7. Nilishindwa kuendelea na masomo. Kwa bahati nzuri, kuna watu walikuwa wametokea mjini, walikuwa wakihitaji wafanyakazi. Hivyo nikakubali kwenda nao mjini ili nijipatie kipato. Lakini baada ya kufika mjini, matarajio yalikuwa ndivyo sivyo kakaangu. Yaani kazi ambazo tulitegemea tutakuja kuzifanya sio. Watu walikuwa wanalazimishwa kulala na wanaume hata wasiowataka. Lakini yote kwa yote tulikosa haki zetu kutokana na hatukuwa na watu wa kutusikiliza. Na tukajikuta tu tukifanya hivyo na wote tulikuwa hatupendi.
Pole sana dada. Mimi nimekusikiliza kwa makini sana na mimi nakuahidi nitakusaidia. Nitakuwa pamoja na wewe mpaka nihakikishe umeshakaa sawa. Kwa hiyo usijali.
Sawa kakaangu, umeniahidi utanisaidia. Ila lile genge ambalo mimi nimetokea ni kubwa sana. Wanaweza wakanitafuta nawe ukapata matatizo. Itakuwa ni shida juu ya shida kakaangu.
Hapana, nimekwambia usijali. Mimi nitajua namna ya kufanya ili mradi nisiingie kwenye matatizo na wala wewe usiwe na matatizo ya aina yoyote. Sawa?
Sawa.
Nasra,
Abe.
kulingana na changamoto unazopitia sitaweza kuruhusu uondoke. Hiki ni chumba changu, lakini kwa sasa hivi itabidi uchukulie kama chumba chako. Utakuwa unalala hapa. Sawa?
Sawa.
Alafu mimi itanibidi tu nilale sebuleni. Nitakuruhusu uondoke endapo kama mambo yako yatakaa sawa. Lakini kwa sasa naomba ubaki hapa. Kuwa huru kabisa.
Nashukuru sana kwa moyo wako ulionionyesha, kwa sababu ni wanaume wachache sana wenye roho kama yako.
Kuwa huru na kuchukulia kama ndugu yangu hadi sasa hivi. Sawa? Okay. Nipo sebuleni hapo.
Aya, sawa.
Ila samani, kama kutakuwa na shida yoyote au changamoto yoyote ile ambayo utaiona, utaniambia.
Sawa, hamna shida.
Sawa? Okay, sawa. Kuwa huru.
Kizembe hapa. Fanya haraka uende kule.
Hakika nimeshindwa kulala. Mbona najikuta namuwaza huyu kijana jamani? Ila sio siri, Fasheni ni mzuri, najikuta napata furaha kila nikimuona.
Nakusikiza mwanangu Fasheni, niambie.
Okay, Rubenga,
Ndio.
wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na ni mtu ambaye umekuwa ukinishauri. Mbali na ushauri wako, bado ni mtu ambaye tunafanya naye biashara. Sasa kuna jambo hapa nilikuwa nataka nikuweke wazi ili tulidadavue, kwa sababu mimi kuna binti ambaye nimemsaidia, na huyo binti nadhani utakuwa unamjua.
Fasheni. Binti? Binti gani? Ningekuwa namjua ningeuliza.
Okay. Unakumbuka ile siku pale kwenye kigosa ya kile sijui baa,
Ndio nakumbuka.
yule mdada alikuwa anafokewa, walikuwa wawili kumbuka. Sasa kwa anafokewa yule si na bosi wake.
Ah, okay.
Yule binti bwana, siku ile ile usiku, mimi sikujua alijuaje nyumbani kwangu, lakini alifika hadi nyumbani kwangu na nilisikia kama vishindo nje, yani watu wanatembea. Mara ghafla mtu akagonga mlango. Sasa mimi nikatoka nikaenda kufungua mlango, ila nafungua tu namuona ni yeye. Ilikuwa ni sitofahamu kwa sababu sikutambua kajuaje nyumbani kwangu,
Yo.
ila nikaona isiwe shida, mimi nikamsaidia kama binadamu mwenzangu. Na kilichopelekea mimi hadi nimsaidie ni ile hali aliyokuwa nayo. Yaani nilipomwangalia tu niliona ni mtu ambaye kanywisha pombe kali, na pombe zenyewe ni nyingi, yani sio kidogo. Alikuwa amelewa sana, isitoshe hadi nguo zake zilikuwa zimeloa pombe tu. Sasa mimi nikaona kiustaarabu ni bora nimsaidie, na hii nimekuweka wazi kwa sababu wewe mara kibao unakuja nyumbani kwangu. Maanake siku isije ukafika nyumbani alafu namkuta na ni mtu ambaye ulishamuona yupo katika madanguro ya hovyo. Mwisho siku hata mimi utaniona ni kijana wa hovyo. Sasa pengine utawaza labda umeanza kununua makahaba, ila hapana, yule nimempa msaada kama msaada mwingine.
Sasa Fasheni, unamsaidiaje mtu ambaye humfahamu? Na yule binti fika anaonekana kabisa na wale wanawake wa kujiuza. Unamwamini vipi?
Rubenga, hayo yote unayoyaongea mimi tayari nilishayawaza, lakini sasa kwa jinsi alivyonisimulia maisha yake, fika kabisa amenishawishi nimsaidie. Hata ingekuwa ni wewe, lazima ungemsaidia kwa jinsi maelezo yake aliyoyatoa.
Muda mwingine mwanamke anaweza kukuhadithia hadithi yake ya maisha ili kutia tu huruma na aweze kupata tu msaada wako. Mimi katika hili bado siliafiki. Unamsaidiaje mtu hata humfahamu? Hujui background story yake, hujui katokea wapi. Hata siku zile ilikuwa inaonekana anagombezwa. Wanawake wengine wanatumika tu, wana magenge yao huko, wanakuja huko kufanya uhalifu. Katika hili sikushauri kabisa.
Unajua unayoongea yote mimi nakusikiliza kwa makini sana. Lakini sasa mimi sidhani kama yule mwanamke anaweza kuwa na hiyo tabia. Maana yeye mwenyewe anapoonekana ni mtu ambaye yuko kwenye matatizo makubwa sana. Hivyo sasa nikisema nianze kufikiria hayo nitashindwa kumsaidia. Kama ana nia mbaya na mimi atajuana yeye na Mungu wake. Lakini kulingana na mimi imani yangu imenituma kwamba ni mtu mwema kwangu. Acha tu nimsaidie.
Haya, unajua muda mwingine unaweza ukamshauri mtu jambo lakini ukawa unaingilia uhuru wake. Nikuache kwa kuwa mwenyewe ndio umeamua kumsaidia na unamwamini, ni sawa, lakini likikukuta jambo lolote baya, mimi nadhani kama rafiki yako nisha play part yangu, hiyo ni kwako sasa.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ningeomba tu nisindikize.
Basi poa, ngoja nikutoe sasa. Kama nilivyokuwa nimekuelekeza, yaani muda ule pale.
Wewe na mieyusho kweli rafiki yangu. Yaani wewe, wewe
So mieyusho mimi ndo nakupangilia na ndio iko hivyo. Ukubali ukataa, yani iko hivyo.
fresh. Sema nini?
Nielekeze.
Unajua Rubenga, kuna pointi ambazo niliondoka nazo ile siku nilipokuwa nafanya kuhusiana na yule mchumba.
Okay. Ndio imekuwaje tena?
Nimekaa nimefikiria sana. Huyu jamaa kule kaniambia hivi. Alikuwa na maana yake. Sije kawa mwisho wa siku nafanya jambo afu ikawa ni majuto. Na nitakuwa sina kimbilio la kumwambia. Namaanisha kwamba nitoke hapo tena nikufuate wewe, wakati ulishanishauri nitakuwa mpumbavu, nitakuwa mjinga wa akili. Nimetoka nyumbani kwangu nikaenda moja kwa moja hadi ofisini kwa yule mdada.
Okay.
Maana pale mimi ni mwenyeji tu hadi sasa hivi.
Okay.
Nimefika pale nikaongea nao, lakini sasa baada ya kuongea nao akaniambia kuna fidia vinatakiwa lazima vilipwe
Du, kumbe aliondoka na hasara pale, ametia hasara watu.
kwa huo muda wa siku 7 ambazo hajarudi pale kazini.
Okay.
Mimi bwana nikaona sio kesi, nimeclear kila kitu.
Okay.
Nikamwambia mimi nitawalipa hizo hasara ambazo yeye kaziingiza, ili mradi tu mdada wa watu awe huru na maisha yake. Kwa mimi kule nimeshamaliza kila kitu. Sasa hivi atakuwa nyumbani kwangu pale, nitamsaidia mpaka pale atakapokaa sawa. Nitamruhusu aende.
Kwa kitendo ulichokifanya na kupongeza, umefanya jambo la heri sana ise. Kumsaidia dada wa watu wakati humjui, fanya jambo la muhimu sana. Na katika hilo ulilofanya, hakika Mungu anaweza akakupa neema zake. Na katika hii mipango ambayo tumeplani kuifanya, nakuta tu inaenda yenyewe. Kumbe nyuma kuna mtu anakuombea. Hongera sana mwanangu.
Mipango ya Mungu. Huwezi jua kwa nini kaja kwangu na sio kwa mtu mwingine.
Yeah, sure, sure, sure.
Fresh, sema nini? Leta padi basi hapo tucheze game.
We kiande, kila siku nakukanda.
Wewe ngoja nikunyooshe. Leta padi.
Sehemu ya boxi unatia X.
Wewe leta padi nikuonyeshe. Na kusikiliza. Maana umeniambia na maongezi na mimi, lakini mpaka sasa hivi sekunde 30 zimeshapita, hakuna mada yote ambayo umeianzisha. Vipi, kuna tatizo kwa upande wako au kwa upande wangu?
Hapana, hakuna tatizo, ila kuna jambo linanitatiza sana. Ni kweli nimekuja hapa kitambo kidogo, lakini Ni gumu, ila naomba tu ulipokee hivyo hivyo.
Kitu gani hichi ambacho unaona ni kigumu, ambacho nashindwa kuniambia au mpaka ujifikirie kwa muda mrefu? Kuwa huru, unaweza kuniambia kitu chochote. Kama kuna tatizo mimi naweza nikakusaidia.
Kiukweli kwenye maisha yangu tangu wazazi wangu waondoke kwenye dunia, hakuna mtu aliyewahi kunionyesha upendo kama ulionionyesha wewe.
Sisi ni binadamu, kwa hiyo tunatakiwa tupendane. Kuonyesha upendo kwangu ni kitu cha kawaida sana. Hivyo niseme tu hongera kwa sababu umeweza kutambua umuhimu wangu, umeweza kutambua uwema wangu. Lakini ni kitu cha kawaida sana, usijali.
Ni kweli, ila mimi sijamaanisha upendo ambao unaofikiria wewe. Najua ni ngumu sana kunielewa, lakini naomba tu unielewe. Kiukweli umenionyesha upendo wa hali ya juu kiasi kwamba naona hisia zangu zimeenda mbali sana.
Hisia? Unamaanisha nini kuniambia hisia zako zimeenda mbali?
Ndio maana nikatanguliza samahani kabla sijaanza kuongea.
Bila samahani, unaweza kuniambia hicho kitu ambacho unakifikiria?
Kiukweli mimi nimeanza kukupenda Fashion. Najua utalifikiria vibaya, lakini huo ndio ukweli kutoka ndani ya moyo wangu.
Na kusema kweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Mbali na uzuri uliokuwa naye, bado wewe ni mwanamke mrembo sana. Lakini ninachowaza kitu kimoja hapa. Sijawahi fikiria kuhusiana na mahusiano hata kidogo. Kulingana na wanawake wa sasa hivi ni watu ambao hawajatulia. Hivyo huwa nawaza nikiingia kwenye mahusiano alafu bado maisha yanichanganye, inakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi bado nimebase kutafuta pesa, bado nimebase kupambana na maisha yangu, lakini sio mahusiano. Kwa hiyo ukiniambia unanipenda, unakuwa unaniweka katika wakati mgumu sana. Hivyo sidhani kama itawezekana hiki.
Naomba nifikirie. Kiukweli mimi moyo wangu naona kabisa unakupenda wewe, wala sikuigizii. Please nakuomba. Mimi naumia, nateseka. Inakuwaje tuishi kama dada na kaka wakati sijawahi kumuona hata ndugu yako mmoja akija hapa, wala mwanamke wako yoyote akija hapa kwako. Fashion, nakuahidi nitakupenda, sitokusaliti, nitakujali, nitakutumikia kila unavyotaka. Nakupenda, naumia mwenzio, nihurumie basi.
Na haina haja ya kulalamika sana, wala haina haja ya kulia. Nimekuelewa ulichoongea, kwa hiyo usijali.
Kweli Fashion.
Yalianza kama utani, kaona dhira, likupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo. Umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu. So fair, mazoea.